Najua mwanadamu anapofikia stage ya kwamba sasa either ni afaulu ama aharibikiwe, basi anakuwa ni mwenye kuchanganyikiwa.
Mm. Mhm. Mm.
Na kipindi hiki cha utineja ni kipindi ambacho kikichukuliwa vizuri, yule mtoto atafanikiwa maisha yake yote, na kikiwa kibaya, mtoto ataharibikiwa maisha yake yote.
Mm. Kweli. Mhm. Maisha yake. Mm.
Kwa hivyo ni mahali ambapo mtoto anafikia njia panda ya kuwa lazima achague, aidha achague kufaulu kwa kufanya mambo yatakayomfanya afaulu, ama achague kuharibikiwa kwa kufanya mambo yatakayomfanya aharibikiwe.
Mm. Mhm. Mhm. Aharibikiwe, naam.
Kwa ujumla, kwa hakika, usomi wote ambao ushafanywa katika ukuaji wa mtoto, wasomi wanasema kila stage ina mahitaji yake na ina matatizo yake.
Mhm. Mm. Mhm.
Ni sisi tuwe tutajiandaa ile ile stage ikifika, iwe itakuwa ni rahisi kuichukua kwa sababu ushaijua.
Mm.
Shida iliyoko ni kwamba wazazi wengi
Mm.
wanaonelea ule utoto wa yule mtoto utaendelea mpaka awe mtu mzima.
Mm.
Huwa hawana ufahamu kwamba hata ule utoto umegawanywa katika sehemu tofauti tofauti, na sehemu ngumu zaidi ni sehemu hii ya mwisho ambayo mtoto akitoka atakuwa mtu mzima.
Tofauti, okay. Mtu mzima.
Sawa sawa.
Mhm.
Sasa wakati huu yule mtoto kwanza huwa ule uwezo wake wa kubagua, yani zuri na baya, huwa bado haujakamilika vizuri, yani hana ile concrete power ya ku make positive decisions.
Mhm. Mhm.
Mara nyingi anafuata pleasure, yale ambayo yatakayomfurahisha.
Mm. Mhm.
Sasa na ukifanya mambo yanayokufurahisha ukiwa utotoni, mambo yatakayokuudhi yatakungojea utu uzimani, sio?
Mm. Utu uzimani. Mm.
Ukifanya yale ya urahisi ukiwa utotoni, yale mazito yatakungoja utu uzimani.
Mhm.
Ukifanya tu yale unayoyajua utotoni, yale usiyoyajua yatakungoja utu uzimani.
Mhm. Utu uzimani, naam.
Lakini sasa huyu mtoto huwa hana ufahamu wa kutosha kwamba yale yaliyomzunguka katika ule wakati wa utineja hayatabaki pale pale kila siku.
Mm.
Kuna siku lazima mambo yatabadilika.
Mhm. Okay.
Kwa hivyo cha msingi ni mzazi aelewe na mtoto aelewe kwamba huu utineja ni wakati tu, is a time factor.
Mm.
Hautakuwa pale milele, kuna wakati utaondoka.
Mhm.
Kwa hivyo mzazi asichukue kile kipindi kifupi cha miaka takriban 6 hivi akaona kwamba hivi ndivyo yule mtoto atakavyokuwa maisha yake yote.
Mm. Maisha yake yote, okay.